Tuangazie soka ambapo timu ya Bidco United ilinyakua alama zote tatu baada ya kuishinda Ulinzi Stars mabao 3-0 kwenye mechi ya ligi kuu ya soka ya FKF iliyochezwa katika uwanja wa Kasarani Annex. Wakati huo, KCB ilitoka sare tasa na Sofapaka kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja huo huo wa Kasarani Annex.
Samuel Ndungu alifungia Bidco United bao la kwanza katika dakika ya 19 kabla ya kuongeza bao la pili dakika ya 32 katika kipindi cha kwanza. Ezekiel Okare alipachika kimiani bao la tatu katika dakika 68 na kuhakikishia Bidco United ushindi huo. Bidco United iko katika nafasi ya 13 kwenye msururu wa ligi kuu kwa alama 34 baada ya kucheza mechi 30, kushinda 9 na kupoteza 14, huku Ulinzi Stars ikiwa nafasi ya 8 kwa alama 44 baada ya kushinda mechi 11 na kupoteza 8.
In both halves, I think we controlled the entire game. Huh? And now two matches. Last match we won 3-0. Today we've won 3-0. I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling.
Na game ilikuwa tu sawa, isipokuwa tu ni individual error. Hapo kwa lineup yangu nilikuwa nimebadilisha watu wengi kwa sababu ya kuwapatia wengine nafasi, kwa sababu tuko na game ngumu nafikiri ahead of us, na pia it's good pia wachezaji wengine pia wapate nafasi at least wajionyeshe pia wao kiwango chao.
Wakati huo huo, KCB ilitoka sare tasa na Sofapaka katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa uwanjani Kasarani Annex. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.